Asante sana baba wetu askofu, the newly ordained pastors, viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wa hapa na watu wa hapa Mtituni, waitu mweyaseo mweyaseo ingi mweyaine museo mabinda onde nisalimieni kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nataka niseme asanti and mimi nitoe congratulations yangu to the newly ordained pastors. We wish you well. We wish you God's guidance as you serve the Lord and his flock. Na we are privileged ya kwamba tulipata nafasi to witness this ordination ceremony and to be part of that history that years down the line mkitoa ushuhuda ya ile miaka mmetumikia Bwana, mtasema siku ambayo mlitawazwa hao viongozi kutoka vijijini huko wa Munyoro walikuwa hapa na nyinyi. It will be part of the history. Nataka tuseme asanteni sana. Again, nataka niseme shukrani for this sanctuary ambaye mnatayarisha ikuwe ni pahali pazuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. We wish you well and along the way with the guidance of our senior leader here, tutakuja tu pia kusaidia kwa hii safari, tuende pamoja. Your Excellency Dr. Stephen Musyoka, mimi si mgeni sana hapa area hii ya Mtituni, Mumbuni kuelekea mpaka town 1984, na ilikuwa pesa mingi sana. Ilikuwa hiyo pesa unanunua jeans, unanunua nini, tunaenda disco pale Ngugani, unajua Ngugani, na inabaki na tunakaa hapa vizuri sana. So hii area ya Mtituni nilikuwa nakuja hapa kwa mzee alikuwa anaitwa Kavo, si mnamjua? Ya his son tulikuwa tunasomesha na yeye hapo kwa Dhanze. Kulikuwa mwingine Musau hapo, tulikuwa area hii, na kwa hivyo mimi kuja hapa nimefurahi sana, na ninataka niseme kiongozi aliniambia tukuje, nilikuwa niende pande ya Embu, lakini niliposikia ninaitwa kwa cousin. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Muko sawa makuzo? You know, saa hii vile Kasongo ametusumbua na kusumbua Kenya, mtu nakimbilia kwa familia yake sasa. Si mambo ikiwa ngumu nakimbia kwa family. Sasa when I had my cousins are calling, nikasema wacha niende kwa family. Sisi na nyinyi we are one family, si ndio? Na askofu umesema mzuri sana. Sisi Wakamba na watu ya mlima tumeenda hasara kubwa sana for not sitting together and talking na kupanga maneno yetu. Tumeenda hasara kubwa sana. But God's timing is wakati imefika familia ikae pamoja. Yeah? Sisi we are cousins. Niliona Raila akilia huko kwa mazishi, alikuwa ameenda kuzika mama anaitwa Phoebe Asiyo. He was crying, not mourning the person who was being buried, but the loss of the cousins. Alikuwa analia. Because kama kuna mtu ametumia cousins vibaya ni huyu Raila, si ndio? Huyu Kalonzo and my cousins from the Kamba Nation have been misused by Raila for 15 years. Lakini tumeerevuka. Tunasemanga mjinga akierevuka. So Bwana Tinga, please, pole. The family is back together. There's nothing you can do. Na tunaambia Ruto, please keep our family matters. Si ndio? Wacha na mambo ya familia. Wewe unatumana ati kila siku watu yako watu watafute huyu Kalonzo. Please.
Wewe ukitaka Kalonzo uongee na mimi. Yes. Si ndio? Yeah. Sisi tumeketi na Kalonzo na viongozi ya Wakamba na Wakikuyu na Wameru na Waembu. Nimeambiwa for the time being I am the family spokesman. So wewe kama unataka kuongea na Kalonzo, hapana tumia brokers. Kuja unitafu. But before uongee na hii familia yetu William Ruto, wale watoto uliua kwanza ufufue hawa. Then you can talk to us. Siko namna hiyo. This 10 years. Huyu Ruto ametumia mimi na watu ya mlima vibaya. Sasa wale watu walitutumia vibaya wameshikana. Wale tumetumiwa vibaya na sisi tumeshikana. Si iko namna hiyo? Sasa nyinyi watu ya kutumia watu vibaya muko pande moja. Watu ya kutumika vibaya tuko pamoja. Makasi ni wapendane wasipendane? Wakae pamoja wasikae pamoja? Wakae rada wasikae rada? And William Ruto, please respect this community. Wewe unakuja hapa mitamboni ukilindwa na askari 3,000 kusomea viongozi ya Wakamba ati wamekataa maendeleo. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ukambani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? And the day you come shamelessly that morning, asubuhi hiyo ukija Ukambani, umefuta kazi Mativo, CEO wa Ketraco, umeweka Keboi mtu ya kwenu, and then unakuja hapa kusomea Wakamba, kusomea viongozi hawa, na unakuja tu kuwachekelea. Ni madharau, si madharau? Why couldn't you wait? Kwanza ukuje ufute huyu Mativo kesho. You don't sack him the same day you are coming to Machakos. And then wewe unaita sisi wa kabila. Why didn't you look for another Kamba? Hata ulize Kawaya hawa vibaraka yako. Kunaweza kosekana Mkamba moja akuje engineer asaidie pale. Umeweka mtu ya jamii yako. Na wewe umezoea kudanganya watu ati iko ukabila kina Riggy G. Parastatals ya Kenya CEOs 92 ni kabila yako. Nairobi out of 14 OCSs 9 ni kabila yako. The energy sector ni kabila yako. Everything umeweka watu yako. And then you come here to Machakos to lecture viongozi when you have sacked somebody from the community and replaced with your tribesmen. Just how foolish do you think the Kambas are? Wewe, Kasongo, wewe. Wewe. This time round, this family inakupangia. Si ndio? Hii family inakupangia? Mumetutumia vibaya for a long time. And let me say this. I want to assure the Kamba nation. Huyu Kalonzo mumshikilie vizuri. Mtamshikilia nyumbani. Mumpatie nafasi tuende na yeye. Tukatafute serikali. I want to assure you hatarudi hapa mikono mtupu. Wacha twende. Nyinyi mshikilie hapa, si ndio? Please. Na kiongozi anashikiliwa nyumbani. Msipomshikilia nyumbani atashikiliwa na nani? Ndio sisi tuamini tunaweza tembea na yeye atufike. Tunataka tuone Mumbuni mtafanya namna gani. Yes. We are waiting. Na nyinyi watu ya Mumbuni, there is no way mtakuwa hapa mnalia ati Kasongo amenyanyasa nyinyi, ameua watoto, amefanya nini, alafu mpatie yeye zawadi kumchagulia mtu ya UDA. Itakuwa ni ujinga, si ujinga? How do you complain? Kasongo ameharibu masomo, ameharibu hospitali, ameua Gen Z, amekataza maendeleo. Mnataka mnasema ni one term, then alete candidate yake na UDA mchague. Nyinyi mtakuwa mnafanya achukulie nyinyi na njia ambaye si nzuri. So mtashikilia huyu kiongozi, mtamshikilia nyumbani.
Mumetupatia tutembee na yeye, tutafute serikali, yeah? And we will remember this day. Na kiongozi tukifaulu, turudi hapa hii kanisani tuseme shukrani. Finally, finally niseme sasa, nimesikia huyu jamaa, hi cousins, akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo, hii anasema ati sisi ni wapumbavu, kwa sababu hii maneno ya kuua watoto Gen Z hatuwezani naye. So ndio anasema hii watu wameshindwa kuua watoto ni wapumbavu. So kama kushindwa kuua watoto sisi ni wapumbavu, it's okay, si ndio? Anasema, oh, hii mtu nilikuwa naye hawezi hakunisaidia, hangeweza kunisaidia, he had no capacity to help me. It is true, I have no capacity to help you to cheat the people of Kenya because I'm a Christian. Mimi sina capacity ya kukusaidia kupora mali ya Kenya, wizi. I lack that capacity, William Ruto. Unisamee, you picked the wrong fellow. Because wewe ulikuwa unaniambia tunakuja kufanyia Wakenya kazi, ati tutoe watu bottom tupeleke wapi? Ati tuweke pesa kwa mfuko. Wewe ukaanza ile kidogo yuko kwa mfuko ukaanza kutoa. Sasa mimi ningekusaidia namna gani? I am incapable, I was incapable of helping you to rape the country, to deflate the national coffers, to kill Gen Zs, to abduct people. All the things you have done for the last 3 years, I was incapable of helping you because that was not in our manifesto. Ile manifesto ulikuwa naye, you abandoned, ukaingia mambo ya wizi. Na ndio uliona hii maneno ya kuua watu ya Gen Z, ulikuwa na mtu hapo CS Interior akakusaidia abduction na kuua watu, ndio ukamuinua akuja kusaidia sasa wizi. Sasa kazi yenu ni pesa ya SHA, mnagawanya ile mingi inawekwa container pale State House, hii ingine anapatia hii mtu ya soprano na ndege, anazunguka akihonga watu. Sasa kama hiyo ndio kazi ulitaka nikusaidie, I'm not available, si ndio? So mimi niseme nikimalizia, please, we are united, we are one and we'll agree, si ndio? Na tutakubaliana, na sisi ni waungwana, na sisi tutaweka maagano mzuri, na hao viongozi wako hapa tutaelewana, na tutatoa kiongozi ya kupambana na huyo jamaa, si ndio? So sisi tutakuja Mumbuni kupiga debe ya hiyo kijana yetu Kisoi, na tutaendelea pamoja, we'll work together, but we want to assure you that we are good people and we'll work together. Watu ya family tukae pamoja, tukae pamoja familia, familia ipendane isipendane, ikae pamoja isikae pamoja.